Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Jose Luis Miquissone mchezaji wa Simba. Mchezaji akishapita Simba kama Emmanuel Okwi. Emmanuel Okwi alikuwa anaondoka anarudi, anaondoka anarudi. Hata Luis amekwenda amerudi. Mambo hajakaa vizuri, ameondoka, amewaka, amemaliza ligi kule na goli 14. Umeelewa? Nadhani ni top scorer. Sawa? Na ndo mabingwa, kaipa timu yake ubingwa. Sasa kwa nini asirudi nyumbani? Mwili ushapungua, yuko vizuri. Kama yuko vizuri atarudi nyumbani, shida hakuna. Na yeye mwenyewe anaitaka timu na anaipenda Simba kutoka moyoni. Simba kuna maisha mazuri.
Wasije watani wakamuona
Hakuna mchezaji ambaye anaondoka Simba alafu asipende kurudi Simba. Enoki hujamuona bwana? Sio Luis tu, Enoki anarudi.
Kinonga ba.
Wewe kumuona siku ile uwanjani bwana.
Jenerali.
Chuma kipo. Umeelewa? Kina Mendea Mendea kinaulizia ajira tena. Simba la! Baleke kila siku anazurura, kila siku anapiga try again. Wewe Mangungu.
Hivi jibi. Watani hawezi wakamtaka Miquissone kweli?
Hawana hela ya kumlipa.
Wanamhitaji Mpanzu sasa hivi.
Hawana hela ya kumlipa.
Wanamhitaji Morris Abraham.
Wachezaji wa Simba wanamilikiwa na bosi namba 1 mwenye uchumi mkubwa Tanzania. Hawana uwezo. Labda ukiona hivyo mchezaji wasubiri labda afike miaka 36, 37, 39 kama Chama vile. Au kama Tshabalala miaka 32, 33, alafu tutakupa.
Kwa mfano thamani ya Morris Abraham wakitaka kumchukua, mtamuuza kwa gharama ya kiasi gani?
Bimbili ile Kitanzania bilioni 2.
Dola. Tanzania bilioni 2.
Hawana hela hiyo. Morris Abraham, unajua vision na mission ya Morris Abraham ni kucheza nje. Sasa Yanga hawana kacha hiyo ya kuuza wachezaji nje. Wewe ushawahi kuona Yanga ameuza mchezaji kwenda Ulaya? Yupi? Hamna. Kwa Simba peke yake ndo na mambo. Tumeuza Sakho, tumeuza wachezaji kina Luis Miquissone hawa, kina Chama, sisi tunaachia. Wewe ukitakiwa na timu kubwa umelizika, nenda. Kwa hiyo Simba ndio maana unakuta Morris Abraham ametulia ndani ya Simba na anaonyesha jitihada, anataka kuondoka. Kwa hiyo hawezi akaja akachezea nini, akachezea. Na tayari tushamuongeza miaka hii, miaka miwili. Alafu mtu anayemiliki nani? Anayemiliki Morris Abraham. Kwanza baba yake yule Boba ni mshikaji wangu yani. Nimecheza naye, nimesoma naye shule ya msingi. Ni Simba lialia. Hawezi kumruhusu yule mtoto aende akacheze Yanga. Alafu meneja wake anayemmanage yule mtoto anayemsimamia ni Mbwana Ali Samatta. Kapata fadhila kubwa sana kutoka kwenye Simba. Kwa hiyo hawezi akampeleka Yanga.
Sawa sawa. Shukrani bwana Jibi Sinani.
Asante sana.
Tumalize na hili Jibi. Mechi ya dabi ya mashabiki vipi kwa upande wenu? Utacheza Jibi Sinani?
Mechi lazima nicheze. Nashaanza mazoezi uone hata mwili umepungua, kitambi kimeshakaza huko.
Shakaza kabisa. Jibi.
Mimi nasimama namba 10 pale, alafu Mzalamu anasimama namba 9.
Sana kwa Simba.
Mzalamu wa Simba. Kwa hiyo tunawaomba mashabiki waje, umeelewa bwana? Kwanza hapo wajue kabisa wanazungumza na msemaji wa mainfluencer wote Tanzania, yani mainfluencer wa Simba, Yanga, Azam, mimi ndo msemaji wao mkuu.
Wewe ndo msemaji mkuu.
Yaani mimi ndo msemaji wa lile kundi. Kwa hiyo tumeandaa mechi yetu, tunaomba support ya mashabiki zetu. Wanatakiwa waje katika kuja kutusupport katika uwanja wa KMC tarehe 20 ngapi? 21. Kwa hiyo kuanzia asubuhi kutakuwepo na wasanii mbalimbali, watakuwepo, umeelewa bwana? Watu wa Bongo Movie watakuwepo, wasanii, yani kila aina ya burudani itakuwepo, mpaka misosi siku hiyo itafanya nini? Itakuwepo. Vinywaji, wale wazee wa urabu nao utakuwepo vile vile. Kwa hiyo waje siku hiyo, waje kuangalia burudani kuanzia asubuhi, bonanza litaendelea mpaka muda wa mechi, mida ya jioni. Kwa hiyo tunawakaribisha sana waje kutunga mkono mashabiki zao. Hii ni dabi. Mashabiki sasa wameamua kuamua dabi. Washatupiga mara 6 huku. Sasa tuone na hii kama watatupiga. Maana anajua wakitupiga watahesabu wametupiga mara 7. Kwa hiyo tunataka kuwakomesha.
Maliza na hili hapa, Sanga anaulizia tetesi za ndani kuhusiana na kocha mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Inasemekana Gamondi bwana. Mwambie Sanga.
Gamondi kila kitu kinaanza na tetesi. Gamondi akija Simba sio kocha mbaya. Gamondi ni kocha mkubwa mwenye mbinu nyingi. Gamondi, if you remember, alikuwa na Yanga mbovu ya kawaida, lakini alipambana na Mamelodi Sundowns akapata sare nje ndani. Yaani hapa bila bila kule bila bila, akatolewa kwa udhulumishi. Tena alikuwa ameshamfunga Mamelodi. Kwa hiyo akija Simba yuko vizuri. Tutakuwa tumepata. Umeelewa bwana? Ni kuna baadhi ya watu na walifanya matendo kama yale, lakini walifanya nini? Waliachiwa. Kwa mfano kama Djigui Diarra, mechi ya Pamba na nani? Nadhani ilikuwa Pamba na Yanga, kitu kama hicho. Pamba na Yanga. Sasa kuna mchezaji mmoja wa Pamba, umeelewa bwana, alipigwa kiwiko. Yaani kasukumwa na kiwiko hichi. Umeelewa? Wakati Diarra amekamata mpira, Umeona bwana, kafanya kumfuata kabisa. Bora yule mchezaji angemfuata. Yeye ndo alimfuata yule mchezaji. Umeelewa, akamsukuma na kiwiko. Watu wote tukawa tunajua Diarra atafanya nini? Atafungiwa. Lakini mwisho wa siku goma limekuwa nini? Limekuwa kimya. Lakini kwa Simba wamepata adhabu wachezaji wawili. Kwa hiyo sio mbaya. Umeelewa, sio mbaya. Sisi sio watu wa kulalamika sana. Sawa, tuangalie mbele.
Na nataka kufahamu kitu kimoja JB 64, kabla Jonathan Sowah kufungiwa, mashabiki wa Young Africans walivalia sana njuga hili swala. Kwa nini unadhani walimvalia sana njuga na kuzungumza sana?
Kifupi Yanga wanamuogopa Jonathan Sowah kukutana naye. Yaani hiyo ndio iko dhahiri shairi. Hata ile kipindi kile waliokumbushia ile kadi wakapiga kelele kuhusu Jonathan Sowah kuelekea kwenye ngao ya hisani, ni Yanga ndio walikazania mpaka wakafanikiwa. Jonathan Sowah kweli akukutana na Yanga. Na hii nayo mechi ya ndani ya dabi ya ligi, Jonathan Sowah atakuwa nini? Atakuwepo tena. Kwa hiyo ni upande wa pili ndio wamekazania kuhusu nini ili swala. Na huenda isingekuwa labda ingekuwa kama dabi ishachezwa, mimi sidhani kama Jonathan Sowah angefanya nini? Angefungiwa. Sio, umeelewa? Lakini kwa sababu waliokuwa na uhitaji ni nini? Young Africans. Young Africans na Jonathan Sowah bado wanachuki naye. Yaani hiyo iko wazi kwa sababu ni mchezaji ambao walitarajia watamchukua wao. Alafu pili vile vile kile kitendo cha kubadilisha baba, yaani kutoka kwa engineer kwenda kwa nani? Kwa Mo, nao vile vile mwafanya nini? Imewapeni. Kwa hiyo amekuwa kama adui yao. Kwa hiyo bado wanamfuatilia. Walimfuatilia wakawa wanasema kwamba hatofunga magoli. Umeelewa bwana, ataishia magoli matatu. Hatimaye sasa hivi mechi 4 ana goli ngapi? Ana goli 3. Kwa hiyo tayari zile goli 3 zao kashafanya, kashawalipa. Na kwenye klabu bingwa tayari anafanya nini? Ana goli. Kwa hiyo ile ndio inawafanya nini? Inawauma Young Africans. Inawauma. Wanachuki naye.
Kuna namna mnyama anakwenda kuathirika kukosekana kwa Jonathan Sowah?
Kuathirika huwezi ukasema hatuathirika au ataathirika, kwa sababu timu inawacheza ina mastreka watatu. Ina Mukwala, ina Suleiman Mwalimu. Sasa wote ni mastreka bora. Suleiman Mwalimu ana ubora mkubwa. Kaitwa timu ya taifa, nadhani ameelekea wapi? Ameelekea Morocco sasa hivi kwenye AFCON. Umeelewa bwana? Ni mchezaji ana experience kubwa, amecheza kwenye ligi ngumu ya Morocco. Umeelewa bwana? Ligi namba 2 barani Afrika, na vile vile ameenda kucheza mpaka kombe la dunia. Umeelewa bwana? Na sio kama kaenda kakaa benchi, amecheza mechi na Manchester City amecheza, kwa amecheza na vilabu vikubwa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana experience kubwa. Kwa hiyo kwa swala la kuathirika Simba hatuwezi tukaathirika, isipokuwa umeelewa bwana, ni matumizi mazuri tu, yeye mwalimu atakayeamua. Kama ataamua amtumie Mukwala ambaye alimaliza na goli 13 msimu wa mwaka jana 14, basi atamtumia Suleiman Mwalimu ambaye mpaka sasa hivi tayari ana nini? Ana goli na klabu bingwa ana nini? Ana goli na anatoa assist. Kwa hiyo hatutoathirika, hatutoathirika.
Ina maana hakuna pengo lolote pale.
Hakuna pengo lolote. Simba ina kikosi kipana.
Kuna wasiwasi JB 64?
Sina wasiwasi wote. Hata Alassane Kante bado mimi sina wasiwasi. Kwa sababu kama viungo, sawa, pale una Kamara.
Ukiangalia
Si umeelewa?
Nabi Kamara.
Una Mzamiru Yasin. Alafu bado una nani? Una Kagoma. Si umeelewa? Kwa hiyo ni wachezaji ambao wana experience kubwa. Kagoma amecheza mpaka finali. Mzamiru Yasin amecheza robo finali 5 za klabu bingwa, robo finali moja na finali ya nini? Ya shirikisho. Kwa hiyo bado Simba ina wachezaji, ina viungo wengi. Umeelewa bwana? Ina viungo. Jincha Yao ana uwezo wa kucheza kama kiungo cha juu. Ukija nani? Neo Maema ana uwezo wa kucheza kama kiungo cha juu. Kwa hiyo huku chini atabakia Mzamiru, atabakia nani? Na Kagoma. Mechi 5 sio nyingi. Faster tu zitaisha.
Nimeona baadhi ya watu wakilalamika kuhusiana na adhabu ambayo wamepewa Alassane Kante, michezo mitano lakini pia faini ya milioni 1. Kwa upande wako, alistahili Alassane Kante?
Mimi nadhani Yanga wanachokifanya sasa hivi hao wenzetu ni kutegua mitego. Umeelewa? Ni kutegua mitego na kutaka kuwapunguza Simba nguvu. Ndio maana mimi siku zote nawaambia Simba ina timu bora, isipokuwa yani bado tu hatujakuwa na utulivu kurudi katika slogan yetu ya Simba nguvu moja. Yanga anaiogopa sana Simba. Na ndio maana kuelekea kwenye dirisha dogo tayari wanahitaji wachezaji wa Simba wengi. Mara wanamhitaji Mpanzu, mara hawaeleweki, wanamhitaji Simon Sablam. Nyinyi mna timu bora, mnahitaji wachezaji wa Simba ambao ni wabovu wa nini? Mara wameenda mpaka Mamelodi, wameenda wamemuulizia Lucien Diruk. Si umeelewa? Umeelewa? Kwa hiyo Simba ina viungo wengi. Kwa Alassane Kante ile adhabu yake teke ni yani ni kawaida tu, kafanya kama kufanya kumkanyaga kwa sababu Faisal alipita kwa chini. Lakini sio adhabu ya kusema kwamba alimpiga makusudi. Kwanza ni kijana mpole, yuko very polite yule mtoto. Hawezi kufanya vitu kama hivyo, hana hiyo tabia yule kijana. Na nimemfuatilia Alassane Kante wakati anacheza timu yake kule. Kamaliza msimu kacheza mechi 22. Lakini amepewa kadi za njano 2 tu. Hana red card yule msimu mzima. Kwa hiyo sio mchezaji wa kusema kwamba anaweza akafanya nini. Umeelewa? Kama kadi nyekundu aliyopewa kwenye klabu bingwa ile ni kadi ya timu, sio yake. Kwa sababu tayari alikuwa yeye ndo amebakia Na yule mtu. Ina maana angemwacha, ina maana yule jamaa tayari alikuwa akishafanya nini? Anakwenda kuonana na Yakubu Suleiman. Ile ndo kadi zake, lakini sio kadi useme kwamba amefanya kusudi, hamna, yule amemkwaa tu. Sema ndo hivyo, kwa sababu mpira wetu ni kivyetu vyetu kitanzania Tanzania. Umeelewa bwana? Amelimwa nini? Kwa sababu referee alikuwepo, mbona akuongea hicho kitu? Lakini kikubwa basi tuangalie tu nini kitafanyika kitachofuata, lakini mimi ninafahamu. Yaani kadi kabisa reality ilitakiwa Diarra afungiwe.
Diarra pale
Diarra alitakiwa apate adhabu.
naye angepigwa mechi 5.
Umeelewa? Ehe, kama uongozi unakuwa uko vizuri wafuatilie hili swala. Diarra alitakiwa afungiwe, alitakiwa apigwe mechi 5. Lakini Yanga wanaona akishafungiwa Diarra ina maana timu yote ishafanya nini? Imeshakufa. Lakini Diarra alitakiwa apewe adhabu ya mechi 5 kwa sababu ni kitendo cha makusudi cha kumpiga mchezaji wa Pamba. Amempiga kabisa. Yaani kampiga kiwiko, kamsukuma na kiwiko, alafu akaenda akafanya akamkanyaga mguu wa kushoto. Na mchezaji mpaka alienda nje akatibiwa, lakini refa akaacha, mpira ukaendelea na hatimaye hakuna cha masaa 72 wala masaa 88.
Sawa, tuweke nukta katika hilo, tuhamie upande wa pili sasa. Engineer Hersi, mwenyekiti wa umoja wa vilabu barani Afrika. Umemwona bwana akatoa speech kule, lakini kuna baadhi ya watu wamezungumza na kusema kwamba kila ambacho amekizungumza ni kwamba amehudhunishwa na kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni kweli Engineer Hersi anaweza akasikitishwa na kinachoendelea ndani ya Simba?
Ni uongo. Zile ni mbinu za kuharibiana virabu. Si umeelewa eh? Yaani kuishusha hadhi klabu fulani na kuipandisha hadhi klabu fulani. Sijui umeelewa? Kwa hiyo ile ni mbinu. Sijui umeelewa? Ile ni mbinu kuishusha hadhi Simba na kuipandisha klabu yake. Sawa eh? Especially katika masuala ya kiuchumi, kwa sababu anaona, unajua Yanga wanaogopa sana hii Simba. Kwa nini? Hebu angalia, mimi nakupa mfano mmoja tu. Wewe angalia kwenye mkataba wa jezi. Mkataba wa Simba auleta dedi una accelerate. Si umeelewa? Mkataba wa Simba upungui, huwa unafanya nini? Unapanda. Tumetoka milioni 300, 600, bilioni 1.2, bilioni 2.1, bilioni ngapi? Bilioni 6.8. Hii inatisha. Yaani triple match. Mkataba wa jezi unapanda. Haya, mkataba wa kifuani tumetoka milioni 800 SportPesa. Tukaja SportPesa tena bilioni 1.3. Tukatoka hapo tukaenda mpaka bilioni 3 Mbeti. Tumetoka hapo mpaka tunakwenda kwenye bilioni ngapi? Bilioni 6. Alafu huku Dipweldi anabipu. Yaani hataki kuwekwa kwenye jezi, lakini anahitaji kuidhamini nini? Kuidhamini Simba.
Thamani ya klabu imepanda juu.
Ina maana thamani ya klabu ya Simba imefanya nini? Imepanda. Simba imetoka nafasi ya 104, 18 19, nafasi ya 104 inakuja mpaka nafasi ya 16, inakuja mpaka nafasi ya 5 ndani ya miaka 7. Hii timu ni timu ya aina gani? Mimi ningemuona injinia kama kweli ni kiongozi bora, alitakiwa aseme mazuri ya Simba na mabaya ya Simba. Amekosa mabaya. Kitendo walichoonyesha wanachama wa Simba ile ni demokrasia. Yaani kuonyesha kwamba Simba, there are really democracy in Simba Sports Club, because democracy is the government of the people, by the people, for the people. Sio umeelewa? Ni serikali ya watu iliyoteuliwa na watu kwa ajili ya watu. Sasa ushaambiwa watu. Simba hapo anaingia kwenye mkutano mkuu. Hilo alipo.
Kuna watu wanavishwa uniform.
Kuna watu wamevalishwa uniform mkutano wao mwaka huu, wamevalishwa t-shirt za kijani kama wako kwenye nini? Kwenye hamasa za siasa za CCM.
Unataka kuniambia wale sio wanachama? Sio wanachama wa Yanga?
Hivi unanielewa?
Sio wanachama wa Yanga?
Ili uwe na timu bora unatakiwa uwe na vitu vinne. Lazima uwe na good leadership. Lazima uwe na nini? Good fans. Umeelewa? Mashabiki wanaojielewa. Mashabiki wanaojielewa ndio wanatengeneza utawala bora. How can you make good leadership without what? Mashabiki bora.
Mbona hapo umekuwa mkali sana GB sana?
Naizungumzia demokrasia, eh? Si umeelewa? Hii shule. Yaani hii hata mtoto akikaa chini hapa anaondoka na kitu anaenda kujibu kwenye mtihani. Si umeelewa? Sehemu yoyote, hata wazungu, waangalia wazungu. Lengo la wazungu kutuwekea demokrasia, walikuwa wanajua black people, yani watu weusi hawawezi kuendana na demokrasia. Lazima watakuwa wanapigana pigana tu kila siku, watagombana gombana tu. Ndio maana wakatuletea demokrasi, kwa sababu wanajua si hatuiwezi, wao wenzetu wanaiweza. Sababu wazungu wanafuata principle. Kuna principle of demokrasia, human right adherence, si umeelewa? Right of opinion, umeelewa bwana? Tolerance.
Si umeelewa eh? Sasa wazungu wenzetu hivi vitu wanavifuata, tolerance wanayo. Nimetaka kuchaguliwa, sikuchaguliwa, basi anakuwa na tolerance, anarudi nyuma na kusubiri uchaguzi ujao. Si umeelewa?
Sasa hiki ambacho amekifanya Engineer Hersi sio
Yaani Engineer Hersi alichokifanya, kwanza inaonekana elimu ya demokrasi kichwani hana. Uwezi ukawa na elimu ya demokrasi kichwani alafu ukakataa watu wasiwa wanafanya fujo baada ya kuona uongozi wao hauwatendei haki. Wale walikuwa wanadai haki yao. Simba sio Yanga. Simba wanachama wote, wanachama wote, nasisitiza, wanachama wote wanaingia kwenye mkutano mkuu na wana haki ya kuchagua au kuchaguliwa kikatiba. Sio Yanga huku. Tawi moja lina wanachama 100, wanachaguliwa watu wangapi? Watu watatu. Si umeelewa?
sio Simba.
Sio Simba. Simba kama wako 8,000 wanaingia wote mle. Ndio maana umeona ukumbi ule Diamond Jubilee umejaa.
Kwa hiyo ile ni vita.
Ni vita. Sio umeelewa? Kwa hiyo tofauti na wao, unajua wanachama wa Simba na Yanga tofauti yao iko hapo. Simba wanachama wake huwezi kuwaburuza, ni waelewa.
Sasa JB, wewe ulitaka engineer pale aoneshe nini labda pengine kwa mtazamo wako wewe?
Sawa? Si umeonyesha disadvantage za Simba? Onyesha na advantage za Simba. Mbona mazuri ya Simba kuzungumzia hata kimoja? Kwamba Simba ndio klabu pekee miongoni mwa klabu 10 bora barani Afrika ambayo inaendeshwa kwa gharama ndogo, ina thamani ndogo, lakini inashindana na vilabu vikubwa vyenye thamani kubwa. Mbona kuzungumza hiyo? Anakuja kuizungumza rais wa CAF. Mpaka rais wa FIFA amelizungumza hilo alipokuja hapa kwenye mashindano ya African Football League kwamba National ina thamani ya milioni 43, 45 euro. Umeelewa? Mamelodi milioni 41 euro. Pyramid milioni 39 euro. Umeelewa? Esperance de Tunis milioni 35 euro. Wydad Casablanca milioni 36 euro. Lakini Simba kwenye tano bora milioni 2.5 euro. Hii ni sifa au sio sifa? Leo mtoe mtoto wa kata, mtoto anayesoma sekondari ya kata, alafu ukamshindanishe na St. Mary Kifungilo, uwaeke pamoja, wapewe mtihani, alafu mtoto wa kata aongoze. Hivi mtoto ni mtoto wa aina gani? Mbona ile ya kulizungumza? Simba ameshaongoza kundi akiwa na National Rally. Simba ana standard ya kuifunga timu namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 kwenye renki za kafu. Lakini Yanga hana. Mbona ile ya kuzungumza? Yanga kashawahi kumfunga timu namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, kashawahi. Huu mwaka wa 10 sasa hivi amemfunga nani? Mara ya mwisho 2014 ndo anamfunga National pa goli la Cannavaro. Umeelewa? Lakini mpaka sasa hivi standard hiyo hana. Sasa kwa nini azungumzi mazuri ya Simba? Simba imeweka historia kubwa. Ni timu inayoendeshwa kwa gharama ndogo lakini inashindana na vilabu vikubwa. Leo National anakuja hapa, kaja hapa. National kaja mara 5 hapa, amekufa mara 3. Simba ina ndio timu ya tatu kwenda kupata sare katika uwanja wa Cairo tangu ianze kuanzishwa National Rally. Mbona hakuzungumza hii? Simba ni timu ambayo ina uwezo wa kufanya, imefanya comeback ya goli 5, imepigwa 4 hapa na Mufulira Wanderers ya Zambia. Imekwenda kule 5 mpaka leo hii hiyo rekodi haijawekwa. Kwa nini asiseme jamani, nchi nayoongoza mimi mpira, kuna timu kule imeweka rekodi ya kufanya comeback ya goli 5 mpaka leo hii Afrika haijawahi kutokea. Mbona hakusema hilo? Unaenda kusema mabaya ya Simba? Tena mabaya yenyewe sio mabaya tu. Ile ndiyo demokrasia. Yaani Simba ameonyesha hapa kuna demokrasi. Wazungu wana tabia, wanakusaidia kwenye uchaguzi. Gharama za uchaguzi wanakusaidia. Hapo wanaangalia uchaguzi wako. Uchaguzi wako utakuwa na chaos. Kama there is no chaos, wanajua wewe kwako hakuna demokrasia. Wanachotaka wao waone lili democracy. Lili democracy inaonekana vipi? Ndio kama huu uchaguzi uliokwisha. Yaani ile ni lili democracy imeonekana hapo.
Kwa hiyo JB, mnyama ameathirika kwa namna gani kutokana na Engineer Hersi kupresent ile hotuba yake?
Ile ni mbinu. Ile mbinu imetumika kwa sababu wanaogopa Simba linakuja kuwa lidude likubwa. Simba ni dude kubwa na linakuja kuwa lidude likubwa. Ina maana Simba itapata sponsor wengi, itapata wadhamini wengi kutoka nje, sasa sio ndani. Si umeelewa? Si umeelewa?
Sasa ili kuwazuia wawekezaji wengine na wadhamini wengine wasije kuidhamini Simba, ndo anaichafua Simba kimataifa. Sisi tuna akili nyingi. Yaani lengo lake, wewe angalia pale. Huku kwake amezungumzia swala la nini? La economic stability, si ndio? Si ndio? Huku kwa Simba amezungumzia political instability. Hivi wewe mwenye akili timamu, sehemu ambayo yenye changamoto za kiuchumi na sehemu ambazo zina changamoto za kisiasa, wewe unaenda kudhamini wapi? Huku kuna vurugu za kisiasa huku. Huku upande wa huku kisiasa wametulia. Yaani uongozi wake anakuambia umetulia, isipokuwa wana changamoto za kiuchumi. Maana yake huku kwake anavutia wawekezaji waende, kumetulia, ila kuna changamoto za kiuchumi, uchumi wao hauko stable. Unayumba yumba. Kwa hiyo waende watu wakawekeze. Hapo huku kwa Simba huku. Huku kwa Simba huku anakuambia huku kuna nini? Kuna poor governance. Tafsiri yake hakujatulia. Kwa hiyo mwekezaji hawezi akaja huku. Maana yake there is no unit. Huku kuna disunit, watu wameparaganyika paraganyika. Kwa hiyo pale ile ni lengo lake katika kuichafua Simba ili ishindwe kupata wadhamini na wawekezaji wapya.
Sasa mnajipangaje kuielimisha dunia na kuelimisha watu barani Afrika lakini pia dunia nzima, kwa sababu ameona mnyama Simba yuko tofauti?
Uzuri wa Simba, Simba ni materialist team. Ni timu ambayo inajieleza yenyewe. Si umeelewa eh? Ni timu ambayo inajieleza. Si umeelewa? Wewe umeona kuna mtu kamwaga damu pale? Pamoja na zile kelele zote watu wameishia kuongea kwenye mdomo, wametawanyika. Shughuli za Simba zinafanya nini? Zinaendelea. Kwa hiyo Simba inajieleza yenyewe. Si umeelewa? Na hao wadhamini watu wengi Afrika wanaijua Simba. Nani hamna mtu anayejua Yanga. Si umeelewa? Mimi naona pale yeye ndiyo kwanza amezidi kuifanya nini? Kuadvertise, yani kuibrand Simba. Watu wameijua Simba sasa duniani. Sababu mkutano mkubwa ule ushaitaja Simba. Na umeweka video zao pale. Ameenda kumexpose bani Shabani mpira pesa. Anamwaga cheche. Haya, Mwindi anamwaga cheche. Moja kwa moja wewe inaonekana Simba kuna lili democracy.
Kwa tutegemea makubwa pia.
Kwa hiyo wanachama wa Simba wako vizuri. Na tayari tuna cheo kwamba sisi ndio mashabiki bora barani Afrika. Kwani ile tuzo Yanga ashawahi kuichukua? Au kuna nani kashaichukua Afrika hii? Ni Simba peke yao. Kwa dunia inajua sisi tuna mashabiki bora. Na rais wa FIFA akaja na akakabidhi tuzo South Africa.
Sawa sawa. Jibi, tuweke nukta katika hilo, tumalize na hili hapa. Kuna tetesi bwana zinazungumzwa mitandaoni na kusema kwamba